Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Naibu Injinia Mary Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la serikali ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na ya kutosha. Upatikanaji wa huduma ya maji wilayani Momba ni wastani wa asilimia 59.07 kupitia visima vifupi 17 na matanki ya kuvunia maji mvua matatu. Katika kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji wilayani Momba, serikali inatekeleza miradi ya maji katika vijiji 13 vya Mkangamo, Ikao, Mkonga, Masanyi, Kasimu, Samang'ombe, Ruma. Kazi ya ujenzi wa maji kilomita 72. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi hiyo umefikia wastani wa asilimia 30 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022. Kukamilika kwa miradi hiyo kutaboresha upatikanaji wa huduma ya maji. Serikali itaendelea la asilimia 5 ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya hali, changamoto ya maji kwenye jimbo la Momba ni kubwa sana, na niombe serikali niongeze maswali mawili kama ifuatavyo. Katika vijiji ambavyo umevieleza, tunavyo vijiji 72 na vitongoji 300. Inaonyesha kwamba hata nusu ya vijiji hivyo vitakuwa bado havijapata maji safi na salama. Ombi langu kwa serikali, mnaonaje viko baadhi ya visima ambavyo vilishawahi kuchimbwa nyuma na wakoloni, lakini ya wakandarasi ambao walikuja kujenga barabara kwenye jimbo la Momba. Nini kauli ya serikali kwenda kuvitembelea visima vile ambavyo vimeshawahi kufanya kazi vizuri huko nyuma, kutokana bado kuna changamoto ya maji, vinaweza vikatusaidia vikawa kama njia nyingine ya mbadala kutatua changamoto ya maji. Swali langu la pili, kwa kuwa baadhi ya vijiji ambavyo vimeonyesha lakini taasisi kama vituo vya afya, zahanati pamoja na sekondari havipati utoshelevu wa maji, na watoto wetu especially wa kike wameendelea kuteseka sana kufata maji wakati mwingine zaidi ya kilomita 10. Mfano shule ya sekondari Chikanamlilo, shule ya sekondari Momba, shule ya sekondari Uwanda, shule ya sekondari Vuna, shule ya sekondari Nzoka na shule zingine 13 ambazo ziko ndani ya jimbo la Momba pamoja na zahanati na vituo vya afya kama Kamsamba na Kapele. Nini kauli ya serikali kutuchimbia visima virefu ili taasisi hizi ziweze kujipatia maji yake bila kutegemea kwenye vile vituo ambavyo tunang'ang'aniana na wananchi na havitoshelezi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Condester kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kutembelea visima ambavyo ni chakavu, hii ni moja ya jukumu letu na tayari Mheshimiwa Waziri amewaagiza watendaji wote kwenye mikoa yote kwa maana ya regional managers na managing directors, RMs na MDs, wasimamie visima vyote ambavyo ni chakavu, vile ambavyo uwezekano wa kuvirejesha katika hali njema ya kutoa maji safi na salama, vyote viweze kurejeshwa katika hali nzuri. Na kwa jimbo la Momba, sisi kama wizara tumeshaleta milioni 300 kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Hivyo visima hivi ambavyo vya kukarabati, lakini uchimbaji wa visima virefu kwenye swali lako la pili la nyongeza, navyo tayari vimeshaanza kufanyiwa kazi katika baadhi ya maeneo. Tayari visima vitano vimeshachimbwa kati ya visima 30. Hivyo nipende tu kukutoa hofu Mheshimiwa mbunge kwamba sisi kama wizara tutakuja kuhakikisha sehemu zote taasisi za serikali ambapo zipo kama zile shule ulizozitaja pamoja na vituo vya afya na hospitali, maji ni lazima yafike, na hiyo ndio moto wa wizara.
Nimekuona Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, uliza swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jimbo la Ndanda tuna mradi mkubwa wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 uliokusudiwa kuhudumia kata ya Mwena, kata ya Chikundi, kata pamoja na kata ya Chikukwe.
Lakini hata hivyo mradi huu unafanya kazi kwa kiwango cha chini kabisa kwa sababu inaonekana ilikuwa ni poor designing. Swali langu kwa Mheshimiwa Waziri, haoni haja ya kuagiza wataalamu wake wakakague mradi huu na kupeleka mapendekezo bora serikalini ili kuweza kuboresha ili wananchi wa kata hizo wapate maji kwa kipindi chote cha mwaka?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda kama ifuatavyo. Ombi la kupeleka wataalamu wakakague mradi huu, na ni mradi ambao unakwenda kugharimu serikali fedha nyingi zaidi ya bilioni 5. Hii ni moja ya majukumu yetu Mheshimiwa mbunge. Tayari Mheshimiwa Waziri amewasisitiza sana watendaji wanatakiwa kuhakikisha kufuatilia hii miradi. Hivyo na mimi napenda kusisitiza Managing Director na Regional Manager wa mkoa wa Mtwara wahakikishe wanakwenda kusimamia huu mradi kuona unatekelezwa kadiri ambavyo unapaswa kuwa.
Mheshimiwa Fatuma Taufik, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya maji iliyopo katika jimbo la Momba haitofautiani na changamoto iliyopo katika jiji la Dodoma, kwamba kuna baadhi ya maeneo yamekuwa yakikosa maji hata kwa wiki 3, kwa maelezo kwamba mitambo ya Mzakwe imezimwa kutokana na ukosefu wa umeme. Nilipenda kufahamu, je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na kadhia hii ili kuwaondolea wananchi usumbufu wa kukosa maji mara kwa mara? Asante.
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote kwanza nimpongeze naibu wangu kwa kazi nzuri na namna gani anavyojibu maswali hapa bungeni. Lakini nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, kwanza nimpongeze mama yangu Taufiki kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika mkoa huu wa Dodoma. Tukiri kabisa sisi kama Wizara ya Maji hapa jiji la Dodoma kumekuwa na ongezeko kubwa la watu. Uhitaji na uzalishaji wa maji katika jiji la Dodoma, uwezo wa mtambo wetu ni lita milioni 60 na mahitaji yake ni lita milioni 103 kutokana na ongezeko kubwa la watu. Kwa hiyo maelekezo mahususi ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa wizara yetu ya maji, kwa sababu lazima tumtue mwana mama ndio kichwani, tunakwenda kuyatoa maji ya Ziwa Victoria na kuja kuyaleta katika jiji la Dodoma ili kuhakikisha kwamba tunaondokana na changamoto hii. Lakini kwa mkakati wa mfupi tunaendelea kuchimba visima virefu maeneo mbalimbali ili kuongeza uzalishaji kwa muda mfupi na wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Jimbo la Tabora mjini ni kati ya majimbo ambayo yamenufaika na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini mpaka sasa baadhi ya maeneo ya jimbo hilo hayana maji kabisa. Je, serikali imekwama wapi kusambaza maji kwa wananchi wa Tabora mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa kutoka Tabora kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi ule mkubwa kutoka Ziwa Victoria ni mradi ambao ni mradi endelevu na ni mradi wenye manufaa makubwa sana, na maeneo mengi ambayo yamekuwa yanapaswa kupitiwa na mradi ule yataendelea kupata maji kwa wakati wote, na kwa maeneo machache ambayo kama bado hayajapata maji, wataalamu wetu wanaendelea kufanya kazi kuhakikisha usambazaji wa maji ni zoezi endelevu, hivyo waendelee kuvuta subira, muda si mrefu na wao watapata maji.
Nimekuona Mheshimiwa Neema Mwandabila, mbunge viti maalum kutoka Songwe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi wizara hii imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha huduma ya maji inafika maeneo mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo ya majiji, manispaa na miji kumekuwa na changamoto ya milipuko ya moto ambapo ukiuliza unaambiwa visima vya maji ambavyo vitajaza kwenye magari maji kwa wepesi havipo. Swali langu nilitamani kufahamu ni nini mkakati wa wizara kuhakikisha katika project kila mradi unaokuwa unaandaliwa kunakuwa na setting ya visima au matanki ambayo yatajaza maji kwa haraka katika magari ya zimamoto. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mwandabila kama ifuatavyo kutoka Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii swali aliloliuliza ni utekelezaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani, na hawa wenzetu wa zimamoto wanaufahamu wajibu wao. Taasisi zote za serikali ambazo zinahitaji huduma ya maji wanafahamu wanapaswa kufika katika ofisi zetu kwenye mikoa yao ili waweze kuongea na wataalamu wetu na kuona njia njema ya kutumia ili waweze kupata huduma ya maji katika ofisi zao. Taasisi zote za umma zinapeleka maji kwa gharama zao, na pale inapobidi kupata huduma ya kipendeleo basi huwa wanafika na kuweza kueleza tatizo husika. Hivyo wenzetu wa zimamoto wanafahamu wapi wafike ili waweze kufanya vema.
Tunaendelea na Wizara ya Maji. Sasa namuita Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Nakushukuru mwenyekiti, naomba swali langu namba 23 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Maji, nimekuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama wilayani Kyerwa ni wastani wa asilimia 56.8. Katika kuboresha huduma ya maji kwa wananchi wa wilaya hiyo, ikiwa ni pamoja na wale wanaoishi kwenye maeneo yenye miinuko, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi mipya ya Kagenyi, Omukalinzi na Mabila. Ujenzi wa mradi hiyo inahusisha ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 7.2, matenki mawili yenye jumla ya ujazo wa lita 105,000 na vituo 6 vya kuchotea maji. Utekelezaji wa miradi hii umefikia asilimia 70 na umepangwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Juni 2022. Sambamba na miradi hiyo, serikali ipo katika hatua za mwisho za kuajiri wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya Runyinya, Chanya, Kimuli, Rwanyango na Nyamiaga Nyakatera. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hiyo itahusisha ujenzi wa matenki matano yenye jumla ya ujazo wa lita 1,700,000, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 86.1 na ujenzi wa vituo 146 vya kuchotea maji. Kukamilika kwa miradi hiyo kutanufaisha vijiji vya Mwenda, Runyinya, Rabwere, Muhire, Karongo, Itera, Muleba, Chanya, Chakalisa, Kagu na Nyakatera. Vijiji vingine ni Chakalisa, Kishanda, Nyakahita, Kyerwa, Nyaburuzi, Milambi na Katera. Miradi hiyo inatarajia kukamilika ifikapo mwezi Machi 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali pia imesaini mkataba mwezi Januari 2022 na mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji kijiji cha Murongo kwa kutumia fedha za Uviko 19. Mradi huo unahusisha ujenzi wa tenki moja la lita 150,000, ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 16.6, ujenzi wa vituo 25 vya kuchotea maji. Mradi huo unatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Juni 2022. Kukamilika kwa miradi yote hiyo kutaboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Kyerwa. Serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mingine ili kuhakikisha kuwa huduma ya maji safi na salama ndani ya wilaya ya Kyerwa inafikiwa kiwango kisichopungua asilimia 85 mwaka 2025.
Mheshimiwa Anatropia Theonest, swali la nyongeza.
Nakushukuru mwenyekiti kwa majibu yaliyotolewa, lakini watu wa Kyerwa hawana maji kwa asilimia 56 kama serikali inavyoeleza. Changamoto ya upatikanaji wa maji ni kubwa zaidi, naweza kusema ni asilimia kama 25. Kwa hiyo ninaiomba serikali ifanye mkakati wa makusudi wa kusaidia watu wa Kyerwa wapate maji. Swali langu, ametaja mradi wa Runyinya Chanya, Kimuli, Rwanyango, Nyamiaga na Nyakatera ambao ukiweza kusainiwa na kuanza utapunguza kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa maji. Nataka kujua ni lini sasa mkataba utasainiwa, kwa sababu imekuwa ni kila siku mkataba unakaribia kusainiwa. Nataka nijue ni lini. Swali langu la pili, wananchi wa kata za Nyakatuntu, Kimuli, Kamuli, Bugara, Na maeneo mengine wana changamoto kubwa ya maji na wameahidiwa watakuwa kwenye mradi wa vijiji 57 ambao iwapo utangetekelezwa ungepunguza changamoto ya maji. Haujaanza na hatujui unaanza lini. Nataka nijue ni lini huo mradi utaanza na kukamilika ili kuondoa adha kubwa ya maji ya wananchi wa jimbo la Kyerwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anatropia kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kumpongeza Anatropia kwa maswali yake mazuri na namuona ana ushirikiano wa karibu sana na Mheshimiwa mbunge Bilakwate, mbunge mwenye jimbo, mbunge ambaye ameendelea kufuatilia miradi hii yote. Mheshimiwa Innocent ni juzi ametoka ofisini kuhakikisha anaweka sawa miradi hii ambayo inaenda kufanyika katika jimbo la Kyerwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tuna mradi wa Kamuli ambao ni mradi ambao jiografia yake upo juu. Tunatarajia mradi huu kwenda kutekelezwa hivi karibuni, na utekelezaji wa mradi huu utasaidia kusambaza maji maeneo katika vijiji vingi vya jimbo la Kyerwa. Hivyo nipende kukutoa hofu Mheshimiwa mbunge, miradi kadri taratibu za kiwizara zipo na percentage za usambazaji maji katika jimbo la Kyerwa ni asilimia za sio za kufikirika kwa maji na ukasema ni asilimia 20. Ni asilimia na zimefanyiwa kazi na tuna uhakika na kazi tunayoifanya, na sisi Wizara ya Maji sio wababaishaji, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunamtua ndoo mama kichwani kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu anatutaka.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri katika eneo hili. Kimsingi makofi haya yanadhihirisha ulivyoeleweka na jinsi ambavyo unatambua kazi ya Mheshimiwa mbunge, lakini zaidi ya Mheshimiwa Bilakwate.